Unaweza ukawa unajiuliza ni namna gani jini mahaba anaharibu ndoa za watu. Njia ya kwanza kabisa anayoitumia kwanza ni kupitia kutokutii. Moja ya bidii ambayo anaifanya jini mahaba ni kuhakikisha huyu ambaye amemwingia anamtawala, anamuongoza. So wewe kama ni mkeo ambaye kaingiliwa na jini mahaba, utazungumza vitu vya maana sana, lakini mwenzio hataona kama ni vya maana. Kitu cha pili, jini mahaba anaharibu hisia. Kuna uwezekano kabisa akazuia lile tendo na akaliona yule mwanamke pengine halina matokeo au yule mwanaume, na akaona ni kama vile anapoteza muda, akawa hajisikii kufanya chochote. Lakini pia sometimes huyu adui anaenda mbali zaidi, inafika hatua ule mwili wa mwanamke au mwanaume ukiugusa, akiguswa anasikia maumivu. Adui ana triki nyingi sana. In short, lengo lake ni kuharibu. Mara nyingi sana anaweka kitu tunaita kutokutii. Mnakuta hamuelewani, utazungumza hiki, mwenzio atakujibu hiki. Itafika wakati sasa anakudharau kwa sababu tayari lile jini mahaba ni mme au mke katika ulimwengu wa roho. Maana yake atafata kile ambacho linasema jenyewe, ameshalitii. Remember that ni muhimu sana kutambua mambo ya kiroho, kwa sababu watu wengi ndoa zimevunjika kwa sababu waliangalia mambo yao ya ndoa katika ulimwengu wa mwili. Kuna dada aliwahi kunipigia usiku anasema, aisee, nimekata tamaa. Tuliomba na yule dada alikuwa na jini mahaba na akawa anajisikia kumpigia magoti mume wake kumuomba msamaha. Maana yake nini? Kulikuwa na roho ambayo ilikuwa inamcontrol bila yeye kujua. Basi tuombe sana, tuwe na mahusiano na Mungu, because bila kuwa na mahusiano na Mungu tutapitia nyakati ngumu. Join kwenye group letu la WhatsApp kupitia hiyo namba na Mungu atakubariki mno.